Naitwa Twaha Mpembenwe, mbunge wa jimbo hili, jimbo la Kibiti. Jimbo la Kibiti tunapakana na jimbo la Rufiji, na historia yetu ni kwamba sisi tumezaliwa kutoka katika jimbo la Rufiji. Rufiji ikiwa kama wilaya, Kibiti ilikuwa ni sehemu ya Rufiji. Tumekumbwa na mafuriko, na mafuriko haya yamekumba majimbo yote mawili, jimbo la Rufiji na jimbo la Kibiti. Lakini sisi watu wa Kibiti tunasema ni historia ya mafuriko haya kutokea Rufiji, kwa sababu tangu katika miaka ya 60 tulianza kupata mafuriko, mwaka 78 tukapata mafuriko, mwaka 88 tulipata na mafuriko, mwaka 98 tukapata mafuriko tena, na miaka 2000 tumepata tena na mafuriko. Lakini sisi baada ya kuwa wilaya mwaka 2017, yale mafuriko yalikuwa yametokea mwaka 2020 huko, sasa yakawa yametukuta tukiwa katika jimbo letu lenyewe la Kibiti. Na hata hivi sasa watu wengi wanachanganya kati ya jimbo la Rufiji na Kibiti kwa sababu sisi tumezaliwa kutoka katika jimbo la Rufiji. Na hali halisi kama mnavyoiona hivi, na mmetembea maeneo yote haya yalivyokuwa yameathirika, wananchi wamepoteza mali zao, mashamba yameathirika sana, nyumba ambazo wananchi walikuwa wanaishi zazo vile vile zimeathirika. Na sisi tuko chini huku, na mvua zinazoendelea kunyesha zinatishia sana, kwa sababu watu wengi sana wanaathirika, ukizingatia kwamba wanafikiri kwamba ni mazoea ya mafuriko yale ya zamani, lakini safari hii mvua hii imekuwa ni kubwa sana. Ombi langu kwa wananchi ni kwamba waendelee kuchukua tahadhari, kuondoka katika maeneo haya, waje katika maeneo ya juu, wajihifadhi kwa muda mpaka hapo serikali itakapokuwa imeweza kuweka utaratibu. Lakini kutokana na uhalisia tu kwamba mazingira sio rafiki, tunawaomba serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa misaada ya vyakula na vitu vingine mbalimbali, na vitu hivyo tayari vimeshaanza kusambazwa katika majimbo yote mawili, jimbo la Rufiji pamoja na jimbo la Kibiti. Kwa kwetu sisi Kibiti tumepokea misaada hiyo, na tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi, kuna timu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kugawa vyakula hivyo. Lakini bado naomba tena niendelee kuwaomba Watanzania, wadau wa maendeleo ambao wataguswa na hali hii, mama zetu wanapata tabu pamoja na watoto na wazee, watu wazima, basi pale ambapo mtu amekuwa ameguswa katika kuweza kutuletea misaada aweze kutuletea. Leo niko hapa katika eneo la Nyambele, lakini siku 5 za nyuma zilizopita nilikwenda katika kata ya Kiongoroni kwenye kitongoji cha Mtanga pamoja na King'ongo. Tumeona hali imekuwa mbaya sana, lakini nilitoka nikaenda kuwapa pole wananchi katika eneo la Kipoka. Pale kuna maeneo mawili, kuna Kipoka ambayo iko upande wa Rufiji na Kipoka ambayo iko katika upande wa Kibiti. Lakini tuliwakusanya wananchi hao wote kwa pamoja, tukazungumza nao, tukawapa pole na salamu za Mheshimiwa Rais. Lakini niliendelea mbele zaidi katika kata hii ya Mtunda, kuna eneo inaitwa Ngualo na Beta, kote nimepita na nikaenda katika kata ya Maparoni vile vile kwenda kuwapa pole wananchi wa kule. Lakini sambamba na hilo nimeshapita katika kata ya Msala, nako kuna kitongoji cha Tarachu, chote kimeondoka, hakuna kitu pale. Nyumba zilizopo zote zimezama, mashamba yote yamezama, hakuna chochote kile ambacho wananchi wameweza kufaidika nacho. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadau wa maendeleo na watu wote wananchi kwa ujumla ambao wameguswa na hali hii waje watukimbilie. Lakini ombi langu kwangu kwa wananchi, hali tunaiona jinsi ilivyo. Wazee wangu, najua haya ni mazoea ambayo tumeyazoea kwa muda mrefu kutokana na hali ya mafuriko jinsi ilivyo, lakini mvua za miaka hii ni mvua kubwa sana. Hakuna aliyekuwa anategemea kama Arusha nako tungeweza kupata mtiririko mkubwa wa maji mpaka watu wakapoteza maisha. Hakuna aliyekuwa ametegemea Morogoro tungekuwa na mvua kubwa sana ambayo imeleta athari kubwa sana katika mashamba na mali za wananchi. Lakini sambamba na hilo, mazingira yetu sisi watu wa Kibiti sio rafiki. Niwaombe sana, niwaombe sana wazee wangu, baba zangu na mama zangu. Leo nimebahatika kuna baadhi ya kina mama na wazee wamejitolea, wanasema wako tayari kuondoka, na nitachukua baadhi ya watu nitaondoka nao, kuna nao juu, lakini nitafanya utaratibu halisi ambao nitakwenda kuongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa. Ataweza kuweka utaratibu kama vile alivyokuwa ameridhia Mheshimiwa Rais kuweza kuhakikisha wale ambao wako tayari kutoka, basi usafiri unakuja unawatoa na mambo mengine yaweze kuendelea. Mimi baada ya kusema haya niwashukuru sana, lakini bado niendelee kuwaomba sana watoto hao wasije wakawa wanacheza katika maeneo haya ya maji. Wazee wangu tuangalie watoto, baba zangu na mama zangu, hali yetu sio nzuri, mazingira sio rafiki. Na mimi naomba tu muelewe kwamba nitarudi tena kuja kuleta ile misaada, na misaada ya serikali itaendelea na ile misaada ya mbunge wenu itakuja, ili sasa tuweze kuona jinsi gani tutakavyoweza kufarijiana. Baada ya kusema niwashukuru sana.
Labda tuulize kuhusiana na masuala ya shule. Kuna miundombinu ambayo ya shule kama hii ambayo imesimama kwa muda mrefu, na miundombinu hiyo ya afya, ninyi kama serikali mna mpango gani katika hili na Kwa hao
Mimi ukisema kama serikali hukosei sana, kwa sababu mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi ndio kimetengeneza serikali. Lakini mimi nikiwa kama mwakilishi wa wananchi, hili tumeliona, Mheshimiwa mkuu wa wilaya vile vile ameliona pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kuna utaratibu maalum sasa ambao unakuwa unaweza kuwekwa ili kuweza kuhakikisha wale wanafunzi ambao wanakosa masomo wanatoka wanakwenda kusoma katika maeneo mengine. Hilo liko chini ya serikali ya mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na maelekezo kamili, lakini na mimi nikiwa kama mwakilishi wa wananchi nitahakikisha niweze kuwasemea wananchi hawa ili sasa waweze kutoka katika maeneo haya na watoto wetu waweze kwenda kuendelea kupata elimu kama vile ilivyokuwa kawaida.
Kwa kumalizia, mheshimiwa, labda ziara yako itakuwa na mwendelezo au leo tu?
Ziara yangu hii ni ndefu kwa sababu leo tunazungumzia karibia ni siku ya 4 naendelea kufanya ziara hii, na nitarudi tena kwenda kuwaona wananchi wangu, kwenda sasa kwa kusambaza kule vitu ambavyo tayari nimeshavikusanya viko katika makao makuu ya wilaya. Tunavyopita ni kuweza kuangalia tathmini halisi na vitu ambavyo tunaweza kuja kuvileta huku. Lakini pamoja na hayo bado tunaendelea kuwashika mkono wazazi wetu ambao wako huku, wakati misaada vile vile inaendelea kuja.
Na mwananchi ambaye anataka kutoka huku mnampeleka wapi, anaelekea wapi?
wewe ni uhitaji kiasi gani?
Wananchi ambao wanataka kutoka huku kwa sasa hivi tunachokifanya, tunafanya kitendo kile cha haraka, wanasema ni short term plan, ili kuweza kuhakikisha tunaokoa haya maisha. Watakwenda kukaa huko juu, nyumba zipo, ndugu zao wapo huko, lakini na mbunge wao vile vile ana nyumba pale, watakuja watakaa mle ndani, tutalala hata katika madarasa tutalala, wakati serikali ya mkoa na wilaya inapanga sasa utaratibu kamili wa kuweza kuhakikisha wananchi hao wanakwenda kupatiwa maeneo ya kuweza kwenda kujihifadhi. Lakini sambamba na hilo, wale ambao wana ndugu, jamaa na marafiki nao vile vile watatoka, watakwenda kukaa katika maeneo ya ndugu zao huko juu.
Langu la mwisho, kuna kata ngapi katika wilaya ya Kibiti na zipi ambazo zimeathirika zaidi?
Katika wilaya ya Kibiti tuna kata 16. Katika kata 16, kata 4 ndio zimeathirika. Kata ya Mtunda ambayo tuko hapa, kata ya Maparoni ambayo nimeshatoka kufanya ziara huko, lakini kata ya Kiongoroni ambayo nimeshatoka kufanya ziara na kata ya Msala vile vile ambako tayari nishawafikia wananchi na kwenda kuwapa pole.
Labda kwa tathmini ya haraka haraka ni wananchi wangapi mpaka sasa wameathirika na uhitaji kwa sasa hivi ni nini?
Tunavyozungumzia uhalisia uliopo hapa, tuna kata takriban 3750 ambazo zimeathirika kwa ujumla wake kaya, lakini tunapozungumzia idadi ya watu tuna watu takriban 19,900 kama na 50 hivi.
Kaya.
Hao ndio walikuwa wameathirika, na idadi nyingine bado inaendelea kwa sababu maji haya ni endelevu. Kwa mfano katika eneo la Msala tulipokwenda pale tumekuta kijiji kimoja tu, kitongoji kimoja cha Tarachu kilichokuwa kimepatwa na maafa, lakini jana nimepigiwa simu tayari maji yameshasogea kwenye kijiji kingine cha Domwe. Kwa hiyo hiyo inaonekana ni jinsi gani namba ya watu inazidi kuongezeka na mahitaji vile vile yanazidi kuongezeka na yanazidi kuwa ni muhimu sana kuweza kupatikana kwa wananchi.
Uhitaji sasa ni kiasi gani kwa sasa hivi ambayo inahitajika?
Uhitaji wa sasa hivi ni mkubwa kwa sababu tunahitaji chakula, tunahitaji chakula ndio kitu cha msingi.
Chakula na vitu vingine.
Nikizungumzia uhitaji mkubwa sana ni wa chakula. Mazingira hayo unayoyaona ni mazingira ambayo mwananchi wa kawaida hawezi kutoka na kwenda kununua kitu. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni chakula, na ndio maana tunasisitiza wananchi watoke katika maeneo haya ili waje maeneo ya juu kwa ndugu zao, au watakapokuja kule serikali iweze kuwafanyia utaratibu wakaweza kuwaweka sehemu iliyokuwa salama zaidi.